Kuna mahali tuliishia siku ya jana, msikilizaji, katika mkasa wa ndugu yetu anaitwa Dora, na leo tunaendelea mbele zaidi. Nikukumbushe pale tulipoishia. Tuliishia ndugu yetu Dora akitueleza kwanza kupigiwa simu kwa awamu ya pili. Alipigiwa simu ya awamu ya pili na akakutana na huyo mbaba. Huyo mbaba ni yule mwezeshaji, huyu baba ni yule ambaye ana fedha, so anasapoti baadhi ya wale ambao wana vipaji, na Dora ni mojawapo. Na Dora anapokutana naye anamueleza huyu mtu, ulikuwa wapi, mbona hata ulikuwa unipigii, hata unitumie message? Akamwambia nilikuwa niko busy, unajua mimi ni mtu ambaye niko tight kidogo na nini na nini na nini. Lakini zaidi akamwambia nilikumisi sana, mtoto mzuri wewe. Na Dora basi akaamua kutumia hiyo nafasi kumueleza huyu baba na kumwambia mara kwanza tulishiriki haya mahusiano bila kutumia kinga, na Dora akitaka kama hicho kitendo kitafanyika tena basi ni vyema wakatumia kinga kwa sababu au wanatakiwa kupima afya. Likatokea taharuki kidogo. Kuna binti sasa hivi unanisikiliza, unaweza kukutana na situation kama hiyo kabisa. Yes, na Dora anatueleza haya ili tuweze kujifunza. Inawezekana unasikiliza bado hujakutana na situation kama hiyo. Hivi vitu vipo, sijui una umri gani, hivi vitu vipo. Mtu anakuambia, je, unanionaje? Unanionaje? Unaona mimi na afya mbovu? Kwa unanichukuliaje? Unaniona mimi kama ni mwanaume nisiyetulia? Mimi ni mtu na familia yangu, unanionaje? Una mashaka na mimi? Kwani wewe unazungumza mambo ya kupima kupima, wewe unajiuza? Au kwani wewe ndio una shida? Sentensi ambazo zitakufanya utajikuta unakosa nguvu ya kuendeleza hizo hoja. Na umri pia ukiwa mdogo, uwezo wa kupambanua mambo unakuwa mdogo, unaanza kuamini zile kauli anazozisema. Unaweza kukutana na situation kama hii, na ndio maana tunasikia haya yatukumbushe, yatujenge pia. Dora anasema, Dora anatueleza haya katika safari yake ya maisha. Dora anasema nimesha kutana kwa mara ya pili na huyu mubaba na amenipa pesa na nimelala hapa mpaka panapambazuka. Na kweli katika hiyo hoteli, hoteli classic kabisa, hoteli ya gharama kubwa kabisa. Hizi sio hoteli za kawaida kawaida, hizi ni hoteli zile zenyewe zenyewe ambazo kwa gharama nikakwambia hapa, gharama hapa ina maana ni 250,000, 300,000, tunazungumza usiku mmoja. Kwa hiyo nimetoka hapo, kuna breakfast ya hatari. Jamani, hizi hoteli zinatofautiana ndugu yangu. Ukaenda ukasema ninaenda hoteli ya laki ni tofauti na ya 300,000 kipenzi changu. Hii ya 300,000 mwenzangu hapa, hata breakfast unakuta kuna mchanganyiko wa vitu vitu. Kuna hizo za mwenzangu na mimi, ukitoka hapo utakuta mikate iko Blue Band pembeni, utakuta mayai, ukisogea kidogo hivi utakuta chai ya maziwa, utakuta nyanya nyanya, vitunguu. Lakini hii breakfast ya maana imeshiba kabisa, vitu ni vingi. Kwa hiyo nilipata zangu breakfast na moja kwa moja, na ikawa ni siku nyingine. Dora anasema huyu mubaba hakunitafuta, lakini mimi nilienda na ratiba zingine. Sasa hivi niko na jukumu la kutafuta nyumba, na ni kitu ambacho mimi nimekuwa natamani sana, nitoke nyumbani niende nikawe na maisha ya kujitegemea, nifanye muziki wangu kwa uhuru zaidi. Na ona kama kuna watu wanaona kama mimi nimechagua njia ambayo sio sahihi, wanaona kama sio wakati wake, wanaona kama natakiwa kuendelea kungoja. Mimi naona wao ndo wanachelewa. Kwa hiyo nataka uhuru wa maisha yangu. Kwa hiyo nakumbuka nilimtafuta dalali, nikamwambia nataka nyumba, nikamuelezea jinsi ambavyo nataka. Mnaona, maana niliona nichukue tu chumba na sebule na jiko na choo humo ndani, iwe ndani ya geti, hata kama ni vya apartment viko katika muonekano huo. Kwa hiyo nikampa jukumu dalali, na alinitafuta yule producer, akaniambia vipi, nikamwambia poa. Akaniambia ulikutana na mheshimiwa? Nikamwambia kwa mimi kila nikikutana naye taarifa unayo. Akasema kwa sababu ananipa huku majukumu, ndio maana nikakuuliza ulionana naye lini? Akasema tulionana, ndio maana najua. Nikamwambia yeye tulionana vipi? Njoo basi tuongee. Tukaenda kuongea na producer, akasema sasa shida ya nyinyi wasichana, shida ya nyinyi wasichana iko hapa. Yaani mimi ndo nimeenda kukuintroduce kwa yule mtu, unapata 200 300, lakini ajabu unakula peke yako. Hiyo ndio shida. Yani mimi sielewagi mna shida gani.
Ukitaka upate vingi, ukitaka upate vingi na vya kumwagika, jifunze kumpa yule aliyekupa connection. Na sio tu kwa habari ni habari ya kila kitu. Yule mtu aliyekusababishia ukapata pesa, hakikisha unampa. Sasa wewe unapata pesa na kuona tu unauchuna, yani unauchuna kimya. Mimi bila mimi wewe ungemjua huyu? Acha hayo mambo. Hata kama angekuwa akupi pesa, lakini amekusupport, umefika muziki wako mbali. Ukitazama kwenye hatua zako si unaniona mimi? Sasa shangae nyinyi eti mnamsahau hata yule ambaye alifanya connection. Mnahisi kama ingekuwa tu hata bila huyo mtu. Sio hivyo. Nikamwambia mbona unaongea maneno mengi? Akasema mimi namjua huyu mtu ni mtoaji, unapata hela na unanyamaza. We Dora una asili ya uchoyo, nimeshakupima. Nikamwambia sio uchoyo, nikachukua 50,000 nikampa. Nikamwambia mwenzangu hapa natafuta nyumba. Akasema mambo yamekuwa hot hivyo. Nikasema wewe acha tu. Basi tukapiga story hapo kuhusu mambo ya muziki. Akasema huyu mtu ana moyo, wewe nenda naye taratibu. Huyu mtu ana moyo sana nikwambie. Alafu mimi naona kama amekupenda. Amekupenda, yani amekupenda. Alafu anaona una kitu kikubwa. Ukiwa una date na watu wa hivi, fungaga mdomo. Mdomo. Wenzako wapende mambo ya maneno maneno. Ukijifanya ndio unajua kuongea, ukijifanya ndio unatoa matangazo ya kutaka kujionyesha kama una mwanaume wa maana, kitakuramba. Wenzako hawataki mambo na maneno maneno. Alafu wanaume wa hivi hataki wewe umtafute, atakutafuta wewe akikuhitaji. Sasa Dora, mwanaume kama huyu anakutafuta wewe akikuhitaji, lakini ukikutana naye anakupa donge nono. Kwa nini usimuone huyo mwanaume ni wa maana? Kwa sababu angalia, we angalia, unaweza ukawa na mahusiano na mtu uko naye kila siku kila siku, anakutumia kila siku kila siku, lakini mwisho wa siku watu wakimwambia nisaidie bwana, niende nikarekodi hata nyimbo moja, pesa hana. Lakini huyu anakuja, wewe orodhesha matatizo yako yote, anakuorodheshea hapo. Ataondoka, atakaa wiki mbili tatu, siku anainua simu yako, yani anatakiwa ni siku akikupigia simu, yani popote pale ulipo, una kazi gani unatakiwa uache umkimbilie. Wenzako wasichana mjini ndo wanaishi hivyo, wana madoni wao. Yani huyo akipiga simu wakati wowote, anaacha kazi yoyote, anakimbia, kama ni pikipiki anachukua fasta, maana anajua nitakutana na hela. Aliniambia maneno huyo producer. Basi tukacheka sana. Yani tukacheka, akaniambia mimi sikwambii uongo, nakwambia ukweli. Maisha ndo yako hivyo. We enjoy, kula maisha. Umependwa na tajiri, tulia, acha mdomo mdomo. Nikawa tu nimetulia. Sasa mimi unajua tena maumivu ya mapenzi. Maumivu ya mapenzi ni kutafuta mtu wa kulia naye. Yule mbaba ambapo alikuwa hajanitafuta, mimi nilikuwa natafuta aueni. Nilimwambia yule shosti kitendo ambacho yule baba amenifanyia. Kwa hiyo mimi nilishasemaga. Kwa hiyo hiyo sasa sisemi kama nilishawahi kumwambia fulani. Unaona, na inavyoonekana yule shosti hajamwambia huyu producer kwa nini umpeleke kwa mwenzio umfanyie hivi, kwa nini, nikana hajashia naye. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Dora. Haya ni maisha halisi msikilizaji, ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia. Hizi ni hatua ambazo Dora anatueleza, lakini ni hatua ambazo mabinti wengi wanakutana nazo, hasa katika kujitafuta, kutamani kufika hatua. Inawezekana ni swala la vipawa, inawezekana ni swala mtu umemaliza elimu yako, unatafuta kazi, unatamani kuona na unajisimamia kwenye maisha yako, lakini hizi changamoto huenda ukakutana nazo. Dora nasimama kwa niaba ya wasichana wengi ambao wapo katika harakati za kutafuta chochote na kuendesha maisha. Anatueleza muda na majira na nyakati haya ambayo tulipata nafasi ya kushare pamoja na producer. Producer akinieleza hayo mambo ya kufurahisha, na nilitoka hapo. Nilitoka hapo pia alinipigia yule kaka ambaye niliunganishwa na huyu mubaba. Akanipigia akaniambia mambo vipi? Nikamwambia niko poa, unaendeleaje mrembo? Nikamwambia niko very fine, sawa. Tunaweza tukakutana, kuna vitu muhimu sana vya kujadili. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tukakutana naye, tumekutana naye akaniambia na jukumu kubwa la kufanya na wewe. Kikubwa zaidi natakiwa tuende tufanye shopping kwa ajili ya kufanya video. So tunataka tukutane na Watu wa production ambao watazungumza na wewe kuhusiana na wimbo huo mmoja ambao tayari nilikuwa nimeshaurekodi, ambao wao sasa wameutazama, wameona nini na nini kinahitajika. Kwa hiyo tutakutana nao kwanza, halafu ujue hiyo ratiba itakuwepo. Nikamwambia sawa, akanipangia lini tunakutana nao ma producer. Kweli tulikutana nao, na mimi nikawa namtumia tu yule mubaba message, namwambia thank you, thank you sana, I'm okay na kila kitu kinaenda sawa. Unaona message hazijibiwi, lakini okay. Sasa hivi nimeona kwamba yani ni mtu ambaye yuko busy na hivyo atanitafuta tu, atanitafuta. Basi producer tulipo, yani yule director wa nyimbo sasa hizi ni video, mambo ya kitaalamu, huyu ni director wa video. Nimekuja pale tukaongea, akanielezea vitu vingi sana. Akaniambia ili video iwe nzuri tunahitaji kufanya production kali. Ehe, yani lazima tuwe na kamera kali, na sisi hivyo vitu vyetu tuko navyo, lakini pia hii nyimbo inabidi iandikwe script makini, na tunao wataalamu ambao wanaweza wakaandika script nzuri sana, na tunaona nini ambacho kinahitajika au ni majukumu ambayo tulipewa na tumeshafanyia kazi. Wakanieleza mambo mengi, yani nikwambia litakuwa ni bonge mmoja la ngoma wewe. Naona kabisa huu mwaka wangu mimi naenda kutoka, jamani, naenda kutoboa. Ulishawahi kuona ni kila kitu umekiseti na kimekaa mahali pake, alafu sio tu unaenda kufanya video unakaa nayo nyumbani. Hapana. Yani wewe una shoot video, video inaenda sokoni, kwa sababu watu wa kuipeleka sokoni wapo. Unaambiwa kuna watu wanaweza kukupaisha ndani ya muda mfupi sana. Unazungumza kuhusu umaarufu, kuna watu yani ukiambatana nao ile akisema tu huyu mtu unaenda kumfanya anatambulika Tanzania na Afrika Mashariki, kila mtu atauliza wewe ni nani, kila mtu atauliza wewe ni nani. Kuna mtu mmoja anaweza akaelewa kitu unachosema. Kwa ninaona mwangaza, yani naona, yani sio kushoot video kijanja kijanja, kikamera kieleweki, huyo director mwenyewe haeleweki, script yenyewe mnaitungia eneo la tukio, yani hivyo. Lakini hapa kila kitu kimepangwa, mpaka shopping inaenda kufanyiwa, ambavyo vitu vinahitaji kufanyikwa kidesigning kabisa. Huyu kaka anasema kila kitu kipo. Kwa hiyo kuna mavazi yalikuwa yanahitajika, kuna mavazi ya madansa yanahitajika, kuna mazoezi tutaanza kufanya. Yani sio, unanielewa? Yani moyo wangu nasikia furaha, nasikia furaha. Na wakati lile neno pia likiendelea kusema ndani yangu, yule producer aliniambia, wewe kwenye maisha yako nikuulize swali moja, hujawahi kuwa na mahusiano? Niko nimewahi. Sasa hebu nikuulize, toka umewahi kuwa na mahusiano, kuna mtu amekupa hata shilingi 200 ya kukusogeza kwenye kipaji chako? Hamna. Sasa unakutana na mtu ambaye anataka kukusogeza kwenye kipaji chako na anakupenda, kuliko kukaa kuhangaika kwenye mahusiano nao wajinga wajinga. Kwa nini usimpe mtu mmoja wa maana? Wewe unapenda kutumika na watu wasiokuwa na maana. Unaona, sasa ninasema jamani, waliokuwa wanaona nitachelewa kutoka kwenye hii game, waliokuwa wanaona wanapoteza muda, watashangaa wanasikia nyimbo zangu redioni, watashangaa wakifungua kwenye TV zao wananiona mimi niko hapo na ngoma yangu kali. Ndoto ni kubwa, mipango ni mingi, wewe. Okay, nikajisemea wakati wangu ni huu. Yani hapo kila kitu kiko hivi. Huku yule wa nyimbo ananiambia inabidi tutengeneze ngoma nyingine, yani niko busy. Hapo nikawa nimeshafanikiwa, dalali ameshapata nyumba, na mimi nikamtumia yule mbaba message, nikamwambia baby, nimeshapata nyumba, nyumba gharama yake ni fulani. Hiyo message ndo akanijibu. Akaniambia baby, are you sure ni nyumba nzuri? Nikamwambia yes baby, ni nyumba nzuri. Akaniambia sawa. Akaniambia sasa nikutumie pesa, niko very busy, nikutumie pesa uweze kulipia. Kwa hiyo si unanielewa, zile pesa zile mwenzenu nilizochukua siku zile, zile dola 100 300 na ile milioni 1, hiyo ilikuwa ni za mishemishe tu za nini, za kuzunguka kutafuta nyumba hivyo, kupamba madalali nini, mwanamke na mimi nijiweke sawa tena, niendelee kuwa shine, niendelee kuwa kistar na vitu kama hivyo. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mimi mwenzenu kweli nilitumiwa pesa. Tena nilitumiwa pesa ya kulipa kodi. Kodi ikalipwa miezi 6. Lakini akaniambia hapo nimekupa pesa, nenda kanunue kitanda kizuri.
Kanunue godoro zuri, kanunue baadhi ya vitu vichache ndani. Then ukishafikia hatua hiyo utaniambia tumalizie pia vitu vingine muhimu vinavyotakiwa. Yani hapo niko na furu shangwe. Ushawahi kuona kwenye maisha kuna nyakati unakutana kama na kaupepo fulani hivi kazuri, kaupepo kaneema, yani kaupepo ambako ukitazama kwenye pochi yako haikosekani 100,000, haikosekani 200,000. Yani wewe una ujasiri, nataka kula kitu fulani, unachomoa tu ka 10,000. Nataka kula nini, unachomoa 30,000. Ndo mimi hapa. Ndo mimi hapa. Na hapa sijaingia kwenye game nikaanza kufanya muziki, nikaanza kupata show. Yani hapa niko unaambiwa mjini unakuwa na mubaba wako. Mubaba wako. Unaelewa? Yani ndo mubaba wangu huyu. Yani mubaba anakuweka mjini, anafanya maisha yanakuwa rahisi. Unaambiwa mtoto tulia, kula maisha, enjoy. Naendelea kuenjoy. Sasa kweli tumeanza mazoezi. Tumeanza mazoezi na au madansa wakawepo, tunafanya mazoezi, tunafanya mazoezi, na mimi niko na kasi ya mazoezi, yani I'm very serious na hii issue. Tuko busy. Huyu naye ambaye nilikabidhiwa, yani yeye ni mkaka mdada, ndo ananiambia ushavaa hivi. Ah, hiyo nguo yako leo sijaipenda. Alafu inabidi ubadilishe mafuta. Mafuta gani anatumia? Yani yeye anaongea hivyo. Ndo ananishauri ukivaa hiki, vaa hiki, vaa kistar, usivae kilokoloko, ongea kistar. Nywele zako usikae rafu, usikae uso wako uko rafu. Mashauri kama yote napewa. Lakini yote juu ya yote narudia tena, ni season nzuri, season ya neema kabisa kwangu ambayo imenijia. Nakumbuka huyu mbaba alinipigia simu. Hapo tunaendelea na mazoezi. Hapo nakwambia kuna vivazi ambavyo vilikuwa vya kuandaa. Kwa hiyo huyu kaka ameshampata huyo designer ambaye ana design, kuna nguo za wa madansa. Kwa hiyo vitu vinaenda, yani vitu vinaenda. Na huku tunaendelea huku tunaendelea. Huyu producer ananiambia lazima tutoe nyimbo double double, yani tusiwezi tukatoa nyimbo moja eti video wakati inaenda, lazima tuwe na hit nyingine inakuja. Yani sisi tunataka tuje tuteke soko la mziki na tunakuja kwa kasi. Jamani, timu ipo na kila kitu kipo. Huyu baba akaniambia nimekumisi mtoto mzuri. Na mimi sasa hivi sasa ni kama ile hali ya kujisikia kama why hajanipigia simu, why hujanitumia message nini, ikawa ile kulalamika. Na mimi ni mtu ambaye niko busy, si unaelewa, I'm very busy. Akaniambia amenimisi, nikamwambia vile vitu ndio pale tulipokuwa tumeishia baby. Akasema tunaonana baby na kile kitu tuna clear. Nikamwambia sawa, kwa tukaonana tena na huyo mubaba kwa awamu nyingine. Hii ni mara ngapi? Mara ya tatu. Hii mara ya tatu tena hakuna kuuliza habari ya kupima afya. Hii mara ya tatu hakuna kuuliza habari tutatumia kinga kwa ajili ya usalama wetu, au nisije nikapata magonjwa ya zinaa, au nisije nikapata ujauzito tusiotarajia. Hakuna hayo maswali. Yaani sasa hivi tupo deep deep sasa hivi. Niulize, je, kwa huyu mubaba ambaye mimi nilikuwa namuona ana big tumbo, mtu tu yani li mtu lizima ili jamani, mtu kanipita miaka mingi, mimi binti mdogo. Je, ninavyokueleza niko mkuku mkuku naenda, je, nimeanza kufall in love kwa huyu mubaba? Dora anasema yani mimi, yani mara ya kwanza, yani huyu mubaba nilimuona mkubwa, ana tumbo kubwa. Mara ya pili, lakini sasa hivi nikwambie, namuona kawaida. Yani namuona kawaida. Pesa ina nguvu. Pesa ina nguvu, my dear friend. Leo mtu unaweza ukamwona ni bonge, ana tumbo kubwa, yani mpaka ukasema jamani, hili ni tumbo ni nini hiki, kifurushi cha nini hiki? Jamani, lile tumbo halionekani, ulioni.
Yani unaona kama ni mtu wa kawaida. Yani sasa unaweza kuona, yani jamani baby wangu jamani. Nikikwambia naita baby ukimuona. Mwanaume naye alikuwa ni mweusi. Mweusi kweli kweli. Nasema jamani, sasa hivi yani peaceful kabisa. Amani kabisa ya moyo imetulia. Vicheko tu sasa hivi ni vicheko vicheko. Ehe, umefikia wapi? Nimefikia hapa na hapa na hapa. Na nikaanza kumwambia baby, simu yangu watu wanasema na nini. Wala usijali baby, unataka simu gani? Na mimi nataja zile simu catalog, simu za kisasa kisasa. Sasa na mimi nikishika mkononi angalau nionekane star. Sio unaonekana star una kasimu kasikoeleweka. Simu ukisimama hivi mtu asa, mimi tukashika simu na mimi nataka hiyo. Naanza kusema nini sasa? Sawa baby, tutaagiza, wala usijali. Ehe, namwambia kilichotokea nini na nini na nini. Ananiambia sasa kila kitu baby kiko sawa. Kila kitu kiko sawa. Nilikwambia ukipendwa na mimi relax. Sawa? Utakiwa kupanic, relax. Niamviko busy, niko busy. Hata kama hutaniona miezi miwili, nisubiri, nitakuja tu. Namwambia kweli baby? Sasa yes, wewe ningoje tu, nitakuja. Namwambia sawa baby wangu jamani, hivyo. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo hakuna kuhojiana maswali, ni siku ya amani. Yaani amani, uko na mpenzi, una furaha. Nimetoka pale, nilipewa pesa. Sasa hivi naomba nikwambie kiasi cha pesa nilichopewa. Kiasi cha pesa nilichopewa. Nilipewa shilingi milioni 2.5. Akaniambia baby, nenda kakamilishe baadhi ya vitu. Hapo nilishakuwa nimenunua kitanda, nimeshanunua godoro, kuna vikorokoro vingine pia nikawa nimenunua. Akaniambia sasa nenda kaangalia. Lakini akaniambia usinunue TV. Nitamtuma mtu atakuletea TV, nataka uwe na TV kubwa ili ukiangalia nyimbo zako uenjoy kujiona kwenye screen kubwa. Viskrini vidogo vinaweza vikakufanya ushindwe kufurahia muziki wako. Lakini pia usinunue redio, nitakuletea redio nzuri kubwa ya kisasa. Ukiweka nyimbo zako usikie mkito wa muziki wa nyimbo yako. Basi ninacheka kwa furaha, nakwambia wewe. Nimetoka pale meno yote nje. Kama kawaida natoka saa ngapi? Asubuhi. Pamesha pambazuka, imeshakuwa siku nyingine na kunywa na chai hivyo. Na ndio mwanaume ambaye ameshawahi kunipeleka kwenye hoteli hizi za maana, hizi tunasema hoteli za 5 star. Unaona maisha yangu ya nyuma nikwambie ni hizo tunaenda hizo za hata tusitaje, lakini tunaelewana. Kwa hiyo ninajiona wow, na unaenda zangu kufanya shopping na mimi hii naiona ni nyingi. Yaani milioni 2.5 naiona ni nyingi. Nasema jamani, yani nasema jamani hela ni nyingi. Milioni 2.5 naona ni nyingi. Yaani naona huyu ni mwanaume ananipenda kuliko wanaume wote. Yaani nikiona hizi ni hela za thamani. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa Dora. Dora anasema basi hivi ndivyo ilivyokuwa. Nilienda na kufanya yale ambayo napaswa kufanya, na akili kubwa zaidi ilikuwa ni kujielekeza kwenye kuhakikisha nanunua vitu vya ndani. Nanunua vitu vya ndani nini hivyo yani. Na yule dada ambaye ndo aliniunganisha na alisikia uchungu sana pale ambapo nilimueleza situation ninayoipitia, alinitafuta akaniambia, sikuoni hatuonani, simu zangu umekuwa kama huzipokei. Nikamwambia nilikuwa niko busy. Akasema vipi, nasikia unataka kufanya video. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia ni yule yule mbaba anakuwezesha vipi, alikucheki tena? Hasa sasa hivi nilishaambiwa kwamba habari ya kufunga mdomo. Lakini sasa story nilishamwanzishiaga. Nikamwambia yani unajua mtu unaweza ukamjaji kwa namna tofauti, kumbe akawa hayuko hivyo. Akasema unamaanisha nini? Nikamwambia ya unajua mara kwanza yani kuna namna ambavyo nilimjaji huyu mtu, lakini baadaye nikaja nikajiona kwamba sikuwaza sawa. Akaniambia hukuwaza sawa vipi? Mbona mimi nimekutafuta nikwambie habari?
Nikamwambia habari za nini? Akaniambia za kuhusu yule mwezeshaji, yule tajiri, ndio yeye anataka akufanyie ufanye video. Nikamwambia kwa nini unaniuliza hivyo? Akasema sasa si unajua siku zetu tuliongea na nikaja nikakupigia simu sikio kunipokelea simu zangu. Unakumbuka siku nilikupigia sana simu nikakwambia ukipata message yangu nipigie. Nikamwambia lakini nilikuwa niko busy. Sasa sina mimi ndo nilikuwa niko busy. Afu busy after sasa kama shosti namkataa hivi, yani asije akaanza kusema sema maneno unajua. Nimeshaambiwa ukidili na matajiri lazima ujifunze kufunga mdomo. Watu wenye pesa zao hawapendi pendi watu wa kuongeongea. Mdomo mdomo haitakiwi. Iwe siri yako, sio unamwambia kila mtu. Ndo niliambiwa. Na sasa hivi yani naona naendelea kula mema ya nchi. Unaona? Naendelea vizuri yani. Kwa hiyo nikamwambia ni nini unataka kuniambia kwani? Ulikuwa unataka kuniambia nini? Akasema nakwambia. Mwenzio, siku zetu tumetoka hapa. Nikasema sikubali. Unajua mtu ana watu. Naona mtu unaweza ukawa unajionyesha mwema mbele za watu, lakini kuna watu wanakujua wewe sio mwema kwa tabia zako. Si kama mimi namna ambavyo nilikuwa namuona yule baba, sinamuona kama ni mtu mzima, alafu namuona kama ni mtu mwenye maadili mema, si ndio? Lakini kuna watu wanamjua. Yaani kwenye maisha ndio iko hivyo. Kuna tabia zako inawezekana unazifanya sirini, lakini kuna watu wanaweza wakawa wanazijua. Hasa wale ambao unashare nao au wale ambao unafanya nao hayo mambo. Kwa hiyo wale watu pia wana watu wao. Kwa hiyo unaweza ukawafunika wengi kwenye uongo wako, lakini kuna watu wanajua ukweli wako. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema wewe usije tena ukathubutu kukutana na yule baba. Kama ndo sasa hivi anakushawishi kuhusu habari za nyimbo, kuwa mwangalifu. Nikamwambia kwa nini? Ninasikia yule baba nikitumia lugha nzuri sijui ni muhitaji, unaambiwa yule baba ni muhuni. Ni muhuni. Yaani unaambiwa na vile ambavyo anaonekana vile mpole mpole, anaonekana kama ni mtu wa imani imani, unaambiwa ni mbaya yule baba, wa kuogopa. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Si unajua tena mimi nikwambie, mimi mziki nishaupambania sana. We nimekueleza kidogo, mziki nilishaupambania sana. Kuna watu mimi wananijua jua, sijavuma nikawa, lakini kuna watu wananijua kwamba mimi kwenye kujazajaza sauti hivi niko vizuri. Watu wananiita nafanya kazi zao. Kwa hiyo na mimi mwenyewe kwa namna moja ama nyingine, watu unaambiwa yule baba usisogee, usiguse. Yani ni wale ambao kama walitafutaga hela kwa uchungu, hela zao wanazitoa kwa uchungu. Nikamwambia unamaanisha nini? Ya nini ambacho unamaanisha? Akasema ninasikia baba yule hafai. Akaniambia nasikia kuna vijana. Yeye ndo ananiambia kuna vijana, hao vijana wanaimba. Sasa mimi hapa katika namna nakuelezea hatuko hujataja majina ya watu, hatutaji majina ya watu. Yes, hatutaji majina ya watu wala vikundi vya watu. Tunazungumza hiki ambacho Dora amenieleza kwa mazingira haya, na mimi naeleza kama alivyonieleza yeye. Kuna vijana wa kiume ambao anawahodi kama vijana anaowasupport kwa mfano kwenye mambo ya vipawa au kwenye ishu mbalimbali. Lakini huyu mbaba ni mbaba ambao hawa vijana tena ni vijana ambao ni vijana wa kiume ambao wana shida, wanatoka kwenye maisha ya dhiki, wanatoka kwenye maisha ya shida, wengine wanahitaji kupata support. Hawa vijana wanaingia wakijua kwamba huyu ni mtu mwema, Lakini nafika kipindi wakiwa wapo katika nyakati za uhitaji, yule mbaba anaanza kuambia habari za mahusiano. Nilisikia kutetemeka mwili. Nilimwambia unaniambia nini? Akasema ndio hiki kitu nakwambia. Ndio hiki kitu nakwambia. Huyu mbaba hafai. Anaharibu vijana wa watu ambao wanatoka familia maskini. Wale ambao wanapenda tamaa, wanataka wamiliki simu nzuri. Wale ambao wanataka wapate nafasi nzuri. Wale ambao wanapenda kwenda kufanyiwa shopping za hapa na pale. Wengine wanataka scholarship. Wanataka kwenda kusoma nje. Anakuwa nasikia anaanzishia process mpaka anafika hapa. Yani unaona kabisa nje naenda, yani umeshafanya kila kitu. Wengine mpaka wanaenda huko wanapewa kabisa yani taratibu kwamba yani nimeshakubalika mimi nasafiri inabidi niende nchi fulani. Alafu ndo anasimama, hauendi bila kumpa penzi. Na hapo nazungumza sio kwamba anazungumza habari za mabinti wasichana, ni vijana wadogo ndo anawafanyia hivyo, ambao wanatoka kwenye maisha ya shida, njaa, familia duni. Nilimwambia wewe acha habari zako, kuna mtu unaweza ukamzungumzia lakini sio huyu mtu. Akasema usijihusishe na huyu mtu tena, pesa zake ni pesa haramu, pesa zake ni pesa haramu, usijihusishe na pesa hizo. Nilibaki nimetoa macho. Nikamwambia nani amekwambia hizi habari? Mimi najua watu ambao ni wema wanarushiwa mawe sana. Akasema nikikwambia mtu ambaye ameniambia hizi habari, nikikwambia mtu ambaye ameniambia hizi habari, ndugu yake alikuwa anahitaji msaada, alienda kwa huyo mtu na alimwahidi kumsaidia. Nikamwambia alikuwa anahitaji msaada gani? Akasema alikuwa anahitaji ni mtu ambaye na yeye ni msanii, ni kijana. Ehe. Kwa hiyo ikawaje? Akasema akaenda akamwambia, bwana, kama unataka kutoka mimi naweza nikakusaidia. Naweza nikakutoa muziki, naweza nikakutoa kimuziki. Ehe. Ikawaje? Akasema mwisho wa siku anamwambia kama vipi unataka kweli kutoka, are you serious? Kwa mpenzi wangu. Ndio yule dogo akashangaa, huyu vipi? Huyu mtu vipi huyu? Mpuzi sana. Ndio dogo akamind na kwenda kumwambia ndugu, na akasema hata kuna mawasiliano ambayo mtu alikuwa akimbembeleza, acha mambo yako, acha ubishi. Unadhani maisha haya ni marahisi hivyo kama unavyodhani? Mbona wenzako wao wagumu, unakuwa mgumu kwa kipi unachokipambania kwenye maisha yako? Nilimwambia muongo, unanitania. Unanitania. Akasema sasa nilipoambiwa na nikwambie, nimeambiwa ukitaka hata mtu niende yule aliyeniambia kuthibitishie. Wewe unaweza ukawa unabisha. Nikwambie kuna watu wanajifanya wema. Kuna watu wanajifanya wema kwa sababu wana nafasi za kusaidia watu, wanajifunika kwenye vichuguu vya kusaidia watu, lakini watu wanaowasaidia wanawaumiza. Nikamwambia wewe, akasema nakwambia. Hivi unajisikiaje? Kuna mtu hapa anaelewa hiki kitu nasema. Vaa viatu vya Dora sasa hivi. Vaa viatu vya Dora sasa hivi. Vaa. Yaani wewe umekuwa na mtu ndo mtu wako, ndo uko naye, na ndo unaona kwamba anaenda kukutoa. Unaambiwa kuna wenzako, tena sio watoto wa kike, wa kiume, vijana ambao wanatoka kwenye hali ya chini. Sijui unakuwa katika hali gani. Nilihisi kuchanganyikiwa. Akaniambia, nakwambia ukweli, nilikupigia na niliona kama huyu akianza, nilimwambia siku zile akianza kujua mambo yangu atija akaniharibia, akaanza kuongea ongea mdomo wake ukaniponza, mwisho wa siku nishindwe kufikia malengo yangu. Dora anasema mimi nazungumza haya, nazungumza kwa sababu ndo ukweli. Ndo ukweli. Watu hawawezi kusimama na kusema kwa sababu ni vitu havizungumziki.
Na kwa sababu kuna hofu ya kuzungumza pia sometimes, lakini haya mambo yapo, hivi vitu vipo, na mimi nazungumza kwa sababu najua katika harakati za kutafuta kuna changamoto nyingi sana. Ili upenye ufike katika hatima njema, ufike salama kwenye hiyo njia unayoenda, hasa kwa wewe una kipawa una nini. Kuna mambo ambayo mimi nimejifunza naweza nikashare na wewe. Yes, nikushukuru sana msikilizaji kwa kunipa nafasi kunisikiliza siku njema ya leo. Naamini tunavyozidi kusonga mbele unazidi kunielewa. Hizi nazoga sometimes simulizi kubwa kwa kweli. Bwana, lakini tutasogea na tutasikia haya ndugu yetu Dora na share pamoja nasi. Hii ni moja kati ya simulizi kwa hakika, kijana binti unanisikiliza na nafasi ya kujifunza pakubwa sana kuhusu maisha. Nikutakia usiku mwema. Asante pia ambao unatufuatia kupitia YouTube channel yetu. Asante wewe unatusikiliza kwa kupitia radio yako, endelea kusikiliza EFM.